Tunaenda kwenye ulimwengu ambao amani ya kweli itatoka kwenye madhabahu.
Can help you. We are going to a world which the true peace will come from the altar.
Now it will depend what kind of altar.
Now inategemea ni madhabahu ipi.
Kuna watu wataenda kwenye madhabahu za giza ili wawe na amani, kama ambavyo wametafuta pesa wakakosa, wakaenda kwenye madhabahu za giza ili wapate amani ya fedha.
People will go to darkness altars to have peace. Just as they sought money, they could not get. They went to the altar of darkness so as to have the peace of money.
Sijui kanisa liko wapi, sijui Wakristo wako wapi.
I don't know where the church is. I don't know where Christians are.
Ndio maana unaona kilichofanyika sasa hivi, wanaanza wanaupinga Ukristo, na moja ya njia ni kupersecute watumishi wa Mungu genuine.
That's why we see what's happening. Now Christians are opposing Christianity. One way ni kuwashitaki, kuwatuhumu watumishi wa Mungu.
Yaani wanawadhalilisha wale watumishi ambao ni nguzo, ili imani za watu wengi zishuke, Wakristo imani zao ziharibike, ili ile imani ya mpinga Kristo iweze kuingia kirahisi.
And that's why they persecute ministers who are the pillar. So as the faith will go down, the faith will be destroyed. In order the faith of Antichrist should enter in the churches.
Mimi nilipokuwa naingia mwaka huu, Mungu aliniambia expect persecutions, because I know we are in the time where we'll be persecuted.
When I was getting this year, Mungu aliniambia tegemea kushutumiwa. John has Satan.
This time, any genuine man of God must be persecuted.
Huyo kila mtumishi wa kweli wa Mungu ni lazima atuhumiwe.
Do you know why?
Kwa nini?
Because Satan is about to destroy Christianity.
Because Satan yuko tayari kuharibu Kristo.
His intention is to make sure that nitakuonyesha mchungaji wako ni mbaya, hafai, hakuna, you get out.
Lengo lake ni kuhakikisha kwamba I will show you your pastor is bad, your pastor is nothing, ili uende nje.
Alafu nitaleta imani kengeufu
Then I'll give me another faith.
and you will accept it.
Na hiyo utaipokea.
Na ndio maana nasisitiza sana kwa Wakristo, tuache ushabiki wa watumishi, tuache timu za watumishi.
And that's why I emphasize to Christians, let's stop being fans of ministers. Let's leave the team of ministers.
Let us stand for Christianity.
Tusimame kwa Ukristo.
Let us stand for Christ.
Tusimame kwa Yesu.
Let us stand for the mission of God.
Tusimame.
Kila mtumishi unayemsikiliza aliye hai sasa hivi anaendelea kukua.
Every minister you are listening, who is living right now, continue to grow.
Hata mimi unayenisikiliza, I am still learning.
Even me you are listening to, bado ninajifunza.
And in learning there is a lot of errors, mistakes and everything.
Na katika kujifunza kuna makosa mengi na kuna makosa, kuna kila kitu.
But what is greater?
Lakini jambo kubwa ni kwamba Yesu ni juu ya kila kitu.
Jesus is above everything. Mtu anakuja anakuambia mchungaji wako ana hivi na hivi na hivi, muulize sawa, unataka tufanyeje?
Someone come to you and say, your pastor has got 1, 2, 3 and so. Say, okay, so what do I do?
What is the purpose?
Je, lengo lako ni nini?
Because for me, you bring a prayer point.
Kwangu mimi unanipa ni sehemu ya kuomba kwa ajili ya mtumishi wangu.
So let me go and pray for my pastor. You know, that pastor is a fake pastor.
Au unajua pastor yule ni batili, pastor yule sio nini.
That minister is not good. Preach Jesus, don't preach people. Mhubiri Yesu, acha kuhubiri watu.
Preach Jesus, don't preach men.
Na mimi ndo maana sikubaliani kabisa na watumishi wanaotaja majina ya watu kusema ni fake.
That's why I don't agree with the ministers who say so and so is fake.
Hata kama I don't agree with any minister
Simkubali mtumishi yeyote ambaye anapinga kwa wazi kabisa
who is against public that this man is a fake, is a sorcerer, is whatsoever.
katika umma, anasema kwamba huyu hapa mtumishi huyu ni mchawi, mtumishi huyu ni batili.
I am against it. And I will still stand against it. Kwa sababu najua ndo mpango wa shetani wa nyakati.
Because I know there's a plan of Satan this time.
Do you know how many people waliwahi kuja kwenye kanisa wakakaa na mizimu yako ikawafundisha madhabahuni kuna nyoka?
Do you know how many people came to this ministry and they were told by the ancestral spirits that in the altar there are snakes?
Assume mtu hadi anapamba madhabahu alafu anaota mizimu kwamba madhabahuni kuna nyoka.
Someone is decorating and is dreaming about ancestral spirits that there is a snake.
Na anaondoka anaaminisha watu kwamba kwenye lile kanisa usiende kwa sababu madhabahuni kuna nyoka.
And he leave the church and tell other people, don't go to the church because there is a snake.
Wengine tumewaombea ni vichaa wa kiroho.
Some were prayed over.
Wao ukikutana nao hapa mbele wamekaa ni kama wamevaa tai, lakini tumewatoa kwenye umadness.
Some of them were taken them of madness.
Sasa ule umadness ukirudi watatukana zaidi ya walivyotukana.
When that madness come back, they will insult more than before.
Ndio maana kila wakati nasema epuka mtu aliyeharibika kwenye uwepo wa Mungu.
That's why I say that be very careful with the person who destroyed in the presence of God.